Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante katibu wangu wa mkoa, bosi wetu, tunakushukuru sana siku ya leo kufika Tarime. Nipende sana kuwashukuru wanawake wenzangu. Leo tuko matawi. Jamani, nipende kutumia kitu kimoja. Nipende kuwasalimu sana, heri ya mwaka mpya. Mmeusherekea salama? Shikamoni matawi wa matawi wakata na wasalimia kila siku. Matawi shikamoni. Mmelia na mimi sana, nawapenda sana. Karibuni sana. Leo nipo, mnaniona, tunafurahi pamoja. Nipende kuwashukuru sana. Karibuni sana siku ya leo, siku ambayo ni siku ya kwanza ya kumpokea katibu wetu Zaidani, katibu wa mkoa. Binafsi nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Katibu, karibu Tarime. Karibu sana Tarime katibu. Jamani wakina mama, sisi nadhani Tarime tuna furaha sana, au sio jamani? Kazi tunafanya, makundi tulishafuta, au sio? Katibu.
Madiwani bado wako madarakani. Ukomo wao madiwani ni 2025. Hivi leo huyo aliyoko nje anajifanya yeye diwani wa viti maalum kupitia katiba gani na kanuni gani? Niwaombe nyinyi mlioko madarakani ndio mnaosababisha wenzenu wafanye mazoezi kwenye viwanja vya Bunge, kwa sababu hamtaki kujiamini katika nafasi zenu. Leo nikiwauliza hapa madiwani, mmefanya vikao vingapi kwenye kata au kwenye matawi, au mnipe orodha mikutano ya hadhara mliyofanya? Kuna hata mmoja amefanya mkutano wa hadhara? Nimewauliza maswali mawili. La kwanza, mmeshafanya mikutano ya hadhara? Hamjanijibu. Sawa. Mmeshafanya ziara kwenye matawi yenu na kata zenu? Hamjanijibu. Mmeandika utekelezaji wa ilani?
Tumefanya, tumesoma.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Madiwani wa viti maalum, naomba taarifa za utekelezaji wa ilani mtakiwa mzitoe kila baada ya miezi mitatu. Nakala peleka kwenye chama kwa katibu wa UWT wa wilaya, nakala naiomba mkoani kuanzia kikao hichi. Januari hii, Februari, Machi. Niandikie taarifa yako ya kazi kwenye wilaya hii, nini umekifanya? CCM oye! Huko mtazamo ambao sio sahihi kwamba nyinyi mnabezi zaidi kwenye tarafa. Hiyo tarafa yako ndio ilikupigia kura? Wakati mnaomba mnapigiwa kura na wilaya nzima. Sawa eh? Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya nyinyi kuungana kama timu kwenda kufanya kazi kwenye wilaya zote. Lakini eneo husika la diwani aliyepewa kulea pale ndo anatakiwa asimame yeye. Wale wenzake wamsindikize na waeleze kuhusu swala la nini na wilaya nzima mambo yanayofanyika. CCM oye! Hamjachelewa, bado mnayo nafasi. Nendeni mkafanye sasa. Hao wanaotizama hao, usifike kama udiwani hawautaki. Tena unawanogea kweli kweli.
Naitwa Neema Charles Masambe. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa kina mama, kubwa zaidi hata katibu wetu katuasa kwenye swala la usajili. Usajili kwa kweli mimi ni waase wakina mama wajitokeze kuanzia ngazi za matawi mpaka za wilaya, wajitokeze kwa wingi. Angali sisi wakina mama ndio kila kitu katika maisha ya watoto wetu. Wakina mama ndio tunaopiga kura wengi. Wakina mama mara nyingi tunajitokezaga sana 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 kwenye uchaguzi. Kura nyingi ni za wakina mama. Kwa hiyo mimi niombe wakina mama tumuunge mwanamke mwenzetu Mama Samia mkono kwa kujitokeza kwa wingi sana. Pia tumuunge na mwenyekiti wetu wa umoja wa kina mama Mary Pius Chatanda kwa kumuonyesha ushirikiano. Lakini mimi nina imani UWT ndani ya wilaya ya Tarime tutampa ushirikiano Mama Samia, tutampa ushirikiano Mama Chatanda.
Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Victoria Gerard Mapesa, ni diwani viti maalum kutoka tarafa ya Nchugu, kata ya Sirari. Na leo tumeshiriki kwenye kikao ambacho kulikuwa na ujio wa katibu wa mkoa wa UWT. Amekuja katika wilaya ya Tarime kwa ajili ya kujitambulisha kwetu, lakini pia amekuja kwa ajili ya kujitambulisha kwa wajumbe akina mama ili waweze kumfahamu. Kwanza kabisa ninachoweza kukizungumzia katika hotuba yake, Ameweza kutoa hamasa kwa kina mama. Sisi kama akina mama wa Chama cha Mapinduzi tunaotokana na jumuiya ya UWT tuweze kujiamini, tuweze kwenda kwenye kata zetu kwa ajili ya kuhamasisha wanachama kujisajili kwenye mfumo. Lakini zaidi ya yote ameweza kutupa moyo wa ujasiri, kutuelekeza kwamba sisi kama kundi la akina mama tunaotokana na jumuiya ya UWT tunao uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali katika chama, lakini pia katika uchaguzi ujao 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ametuasa tujitokeze kugombea kwenye nafasi za uwenyekiti wa vijiji pamoja na uwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na vitongoji sehemu ya vijijini.
Naitwa Josephina Felix Orombe, ni diwani viti maalum, natokana kwenye kata ya Susuni, tarafa ya Ichuni. Kwetu sisi tumejiandaa kikamilifu na tunaona yani hatuwezi tukashindwa, bali tutashinda tena kwa kishindo, na wanawake wengi watajitokeza kugombea nafasi ya wenyekiti wa mitaa na wenye viti wa vitongoji pamoja na vijiji.
Kwa majina naitwa Esther Protas Chacha. Natokea kata ya Turwa. Mimi nimefurahi kabisa na hotuba ya katibu wetu wa mkoa. Nimejifunza vitu vingi sana katika hotuba yake, na nitakapotoka hapa kuna vitu vingi nitaenda kuvifanya kwenye tawi langu mimi. Amenikumbusha vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukivisahau na ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo moja kwa moja nikitoka hapa, hotuba yake kuna vitu vingi sana nitaenda kuvifanyia kazi kwenye tawi langu nikiwa kama katibu wa tawi.
Kwa majina naitwa Wema Kasim Gosori, ni katibu wa UWT tawi la Bomani Buhemba. Hotuba ya kiongozi wetu, mgeni wetu, katibu wa mkoa, hakika imetufundisha vyema, imetupa ustaarabu, imetuelekeza sisi kina mama majukumu yetu, utendaji wetu wa kazi, tufanye kazi kwa kushirikiana, tupendane, tuvunje makundi. Hivyo ujio wa kiongozi wetu umetufanya sisi wamama wa UWT Tarime hakika tuwe na hamasa kubwa ya kujua nini kifanyike, vikao tufanye. Ametuweka katika ngazi nzuri sana ya kujitambua. Hakika mama wetu wa mkoa amefanya kazi nzuri sana, tunamwombea kwa Mungu aendelee kuja tena na tena kutuona sisi wamama wa Tarime ili kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi na kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo mama yetu mpendwa, rais wetu Mama Samia ameweza kutekeleza mambo mengi mazuri. Ametupa shule nzuri, amefanya kila watoto wetu wamekwenda shule. Hivyo basi tutashukuru na tutapenda tena kiongozi wetu azidi kututembelea na kutupa mazuri yaliyotoka juu kwa ajili ya kutuweka sawa sisi wa mama wa Tarime. Tunampenda sana mama yetu Samia Suluhu.
Wa majimbo yetu wote wawili, hawa ndo viongozi wetu na hawa ndo tunaendelea kuzungumza nao. Sasa kuna baadhi ya viongozi napokea taarifa hapo ofisini kwamba wanaendelea kuwaita na kufanya vikao vya siri. Sasa vile vikao vya siri, na mimi nina mkono mrefu, nina masikio makubwa, nasikia. Nikipata kujiridhisha mumeshiriki katika mambo hayo, mtaitwa kwenye vikao halali, na vitakavyotoa maamuzi ni vikao halali. Lakini UWT muko vizuri, ingawa wako wachache wachache na ambao wanataka kutuharibia sura ya UWT wilaya ya Tarime. Sasa wale wanaotaka kushawishi shawishi na wanaoendelea kuzitafuta pesa kwa namna nyingine yoyote ile, hao tutadili nao. Awe mkubwa na mapembe, atakutana na mkono wa katiba, atakutana na mkono wa nini? Wa kanuni. CCM oye! Wameandika barua za kuomba wanachama na tayari tumeitana na viongozi wa matawi, tumekubaliana na wao. Viongozi wa matawi wako wapi? Katibu wa tawi nilimuona hapa, yule pale, na mwenyekiti wako yuko wapi? Ametoka kidogo na kukukabidhi hizo kadi za upinzani, na baada ya hapo Utawakabidhi kadi za CCM rasmi, na baada ya hapo watakula kiapo cha Chama cha Mapinduzi, ili siku wakigeuka baada ya hicho kiapo wageuke kuwa jiwe. CCM oye! Katibu karibu, waite majina wasimame hapa.
Asante katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Wa kwanza ni dadangu Jessica, karibu. Wa pili ni dadangu Regina. Mheshimiwa katibu wa UWT mkoa, hawa ndio dada zetu ambao wamesema hawawezi kuendelea kukaa utumwani, wameamua kurudi nyumbani. Na mtoto akiamua kurudi nyumbani, wazazi lazima tumpokee. Na sisi kama wazazi wa Regina pamoja na Jessica tunawapokea kwa mikono miwili. Karibu kupeleke kadi yako pale kwa katibu pale ili uweze kupokelewa na kupewa kadi za Chama cha Mapinduzi. Dada yangu Regina, nawe karibu. Pia tutamlea ndani ya chama cha Afisa TEHAMA popote ulipo kwa ajili ya kuwasajili mama zangu hawa. Anawaletea kadi ya wazazi ili wapewe. Mama ni mzazi. Huyo anaitwa
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie. Ushushe mikono. Asanteni.